Nyaraka kutoka FIFA ambayo ilipelekwa TFF na nakala nikapewa, ambayo inaonyesha kwamba FIFA ili extend ban, yani adhabu ya kamati ya rufaa ya TFF na kamati ya maadili ya TFF kwenda kuwa ni worldwide, ifanyike kimataifa. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za FIFA na maelekezo ya FIFA, ilikuwa ni kwamba baada ya kupata maamuzi yale ndani ya siku 10 niweze kuomba sababu zilizofanya wakakubali ku extend hiyo ban. Maneno mengi yamezungumzwa hapa katikati, na kama mnavyojua, kwa mujibu wa kanuni, extension ya FIFA inaombwa na chama kilichotoa ile adhabu. Kwa hiyo tumeomba na FIFA wakatujibu. FIFA wamenijibu kwenye barua kwa tarehe 30 Januari kieleza kwamba wamefanya hivyo kwa sababu iliyopelekea wao kufanya hivyo ni moja, ni kwamba walipata maombi yale kwa mujibu wa adhabu ya kamati ya rufaa ya TFF na kamati ya maadili ya TFF. Lakini vile vile TFF iliwaarifu kwamba sikuwa nimekata rufaa yoyote. Kwa hiyo hakukuwa na rufaa yoyote. Lakini TFF kwa mujibu wa dokumenti hii hawakuwa wamesema kwamba kuna maamuzi ya mahakama ambayo yameshafuta maamuzi ya kamati ya rufaa na kamati ya maadili na kamati ya rufaa ya maadili ya TFF. Sasa kwa kufanya hivyo ni kwamba FIFA walibaki wamerely kwenye document ambazo TFF ndio waliwapelekea. Sasa mawili yanatakiwa kufanyika. Moja ni kuarifu FIFA kwamba uamuzi mliotumia ni uamuzi ambao ulishafutwa na mahakama, na kwa maana hiyo ni kwamba utekelezaji wa uamuzi huo hautakuwa na effect ya kisheria nchini Tanzania, kwa sababu Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kurudi tena mahakamani. Unarudi tena mahakamani kuiambia mahakama kwamba kuna binadamu mmoja huko amekataa kuheshimu maamuzi ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa unaiomba mahakama au unaitaka mahakama kwa mujibu wa sheria zilizopo, yule mtu ambaye amekaidi amri ya mahakama, mahakama inafanyaje? Inatoa uamuzi gani? Kwa hiyo tulichofanya ni kimoja tu, tumefile execution, tumeomba Mahakama Kuu iwaite ambao wamekaidi amri ya mahakama kwa makusudi na kuidharau mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wa show cause kwa nini mahakama isiwachukulie hatua. Kwa hiyo jambo tumelipeleka tena mahakamani, tumelirudisha kule kwao. Bahati nzuri wakili yuko hapa atalizungumza, na limepangwa tarehe 11 mwezi wa pili, kwa sababu na anayepaswa kwenda kujibu, tumeomba mahakama kabisa specifically